Haleluya.
Amen.
Unataka kujua ukweli
You want to know the truth,
Amen.
na ukweli utakuweka nini?
and the truth will
Huru.
Lakini number one, zingatia mafundisho.
set you free. But first, just consider the teachings.
Yes.
Hello.
Amen.
Zingatia nini?
Consider teachings.
Ukijua ukweli, huo ukweli ndio unakuweka huru.
When you know the truth, the truth will what set you free.
Na ili ujue ukweli, lazima ukae kwenye mafundisho.
And for you to know the truth, you must abide in teachings.
Amen.
Popote ulipo, unahitaji ukweli.
Wherever you are, you need the truth.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Free.
Huru.
Huwezi kujua ukweli
You can never know the truth
usipokaa kwenye mafundisho, na huwezi kuwekwa huru bila kujua ukweli.
if you don't abide in teachings. And you will never be set free without knowing the truth.
Imani ni kujua ukweli.
Faith is knowing the truth.
Amen.
Wangapi wanataka kujua ukweli? Sasa tunapokwenda kuchovya miguu kwenye mafuta,
When we go to bath our feet onto oil, the first thing I want you to know is the truth.
cha kwanza nataka ujue ukweli na nataka uwe na imani.
And I want you to have faith.
Amen.
Usifanye tu kwa sababu unafanya.
Do not just do because you're doing.
Usikanyage mafuta kwa sababu kuna fulani anakanyaga.
Do not step on the anointing oil because somebody is stepping on it.
Nataka safari uliyotoka nyumbani kuja hapa, uamini Mungu leo unanitendea.
I want the journey that you came from home with, you believe God that today you'll do for me.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Amini tu.
Just believe.
Lakini lazima uchove miguu kwenye mafuta ya upako.
But you must bath your feet to anointing oil.
Lakini pia sipendi ukanyage kwa kufuata mkumbo.
But I also don't want you to step on the anointing oil just by.
Nataka utendewe na Bwana hapa hapa leo katika jina la Yesu.
I want God to answer you here today in the name of Jesus Christ.
Amen.